Mambo zenu vipenzi vyangu, hamjambo? Tuendelee na stori ya Viki. Viki anasema alimpatia kaka yake mtoto. Alivyompatia kaka yake mtoto, unajua wifi anajua kama mtoto ni wa wifi yake, ajui kama mtoto ni wa mwanaume wake. Basi Viki anasema akasema ngoja kidogo nipumue. Amchukua mtoto wake bwana, sitaki mazoea sasa. Viki anasema amekaa hana hili wala lile. Siku ya pili tu anasema kaka mtu alikuwa anapigia simu, nataka kukuona. Hivi uliniamini kama nataka mtoto? Mimi nilitaka labda utingishike, labda utakuwa unakuja kuonana na mimi, lakini tu cha ajabu umenipatia mtoto. Ina maana wewe unijali kabisa, unipendi kabisa au unisamini. Viki akamwambia unajua ni kakaangu, naomba ubaki kwenye mipaka yako, hebu jiheshimu. Kaka yake akasema wala usiniite mimi kakaako, mimi ni mwanaume wako bwana. Kama unataka nije kumwambia mwanaume wako bwana, naomba tu uje. Viki anasema siji. Sasa kwa taarifa yako nataka nimwambie mume wangu, nataka nikamwambie baba na ndugu zetu wote kuhusu hichi kitendo ambacho unanifanyia na ambacho tushawahi kufanya. Basi kaka mtu akasema ni vizuri, maana utakuwa umehalalisha uhusiano wetu na tutaendelea na mapenzi. Viki anasema alilia sana. Unajua yani unaumia sana na huna wa kumshirikisha. Ogopa kitu unaumia moyo afu huna wa kumwambia. Basi Viki anasema alikaa tu akatulia, haendi kumuona kaka yake, akamblock kila sehemu. Lakini kaka mtu alikuwa anazima simu, anampigia, anampigia, anampigia. Viki anasema hakuwa anapokea wala nini. Basi anasema akawa tu anawasiliana na wifi yake yule, anamwambia mtoto tu yuko sawa, kaka yako japo ni mlevi lakini anampenda sana mtoto, anamjali sana mtoto, anatumia muda mwingi kukaa na mtoto. Kwa hiyo usiwe tu na wasiwasi, mpwa wake yuko tu vizuri. Unajua wifi yake anajua ni mpwa wa mwanaume wake, kumbe ni baby mtoto wake sasa. Basi Viki anasema ameendelea na maisha yake. Anasema kuna sehemu alikuwa anajenga huko na mwanaume wake. Mwanamume ni wa kishua. Na yeye mwenyewe kwao ni upakishua. Anasema akawa amejenga, akawa amehama pale alipokuwa anaishi. Basi kumbe huyu kaka yake alikuwa anakuja pale alipokuwa anaishi Viki, Viki hayupo, hayupo, hayupo. Basi akawa ametafuta sehemu tu Viki anapofanya kazi, akawa amepapata, akamfuatilia Viki. Viki anasema siku hiyo hana hili wala lile, ameingiza tu gari lake kidogo na gari la kaka yake likafika bwana. Ameforce, amesimama getini, geti lilikuwa linataka kufungwa lakini ikabidi tu wamfungulie, akaingia, akasema nimekuja kujua moja. Nataka kujua moja. Viki akamwambia unajua wewe ni kakaangu na bora leo umekuja hujalewa wala nini. Akamwambia wewe ni kakaangu sana, nakuheshimu na nakupenda sasa. Sitaki tena ule uhusiano wa zamani kwa sababu wewe ni kakaangu. Mimi siutaki huo uhusiano. Kwa nini unaulazimisha? Kaka mtu akasema wewe ni mwanamke wangu. Ni yani dunia ipande ishuke isimame iishe, wewe ni mwanamke wangu na hauwezi kuwa mdogo wangu, wewe ni mwanamke wangu. Japo tumezaliwa tumbo moja lakini wewe ni mwanamke wangu. Viki anasema alimtukana sana, akamkataa sana. Akamwambia sitaki, sikutaki, yani sitaki kuwa na mahusiano na wewe na nisikuone tena hapa kwangu. Anasema kaka yake aliondoka lakini kwa uchungu sana, kaka yake alilia sana hiyo siku. Viki naye alilia sana. Kaka mtu analia, kwa nini unanikataa? Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini mimi nimekutoa bikra? Wewe ni mwanamke wangu. Ulisema unanipenda kuliko wanaume wote duniani, lakini saizi umenigeuka, sijui nini kwa sababu ya hiki kimwanaume chako, nitakiua, nitakiua. Viki anasema hakutishiwa kote na kaka yake, lakini hakufanya naye chochote hiyo siku, alimtimua akaondoka. Basi Viki anasema akawa amekaa kama wiki hivi hajaona usumbufu wa kaka yake. Mpaka akashtuka, asije akawa ameua kule. Basi akampigia wifi yake akamwambia vipi huko mko poa? Akamwambia tuko poa. Vipi kaka, jambo? Kaka yako anaendelea vizuri na sasa hivi anaenda tu kazini vizuri, japo anaonekana ni mpole sana. Analia sana usiku, yani halali ni kulia. Sijui kinachomliza kaka yako ni nini, sijui anapitia wakati gani, sijui kuna kitu gani anachopitia, lakini hasemi chochote. Japo akija tu anamchukua mtoto anamkumbatia, wanaenda kulala huko chumba cha wageni. Yani nakwambia wifi hanigusi, halali na mimi wala haongei na mimi chochote. Yani analia, yani mpaka nasikia analia usiku. Yani mtoto akilala anatoka anaenda huko pembeni analia, analia, analia sana. Viki anasema akawa ameshangaa sana, akasema Mungu wangu naomba umsaidie kakaangu. Japo najua anapitia kipindi kigumu lakini ataacha tu. Itafika sehemu yani siku ataacha. Basi anasema akawa ameendelea hivyo kama mwezi mzima. Akampigia wifi yake. Wifi yake akamwambia hali ni ile ile. Yaani hali ni ile ile, kakako amekonda sana na sasa hivi ameomba likizo. Haendi kazini, ni kulia ni kulia, lakini pombe hanywi kwa sababu Viki anasema alimwambia kaka yake ukinywa pombe nitakunyang'anya mtoto wangu milele, nitampeleka sehemu ya mbali ambapo hutamuona kamwe. Na mimi nitaondoka, yani nitaondoka hata duniani nitaondoka, maana nimechoka kutishiwa na wewe, nimechoka kupigwa makelele na wewe. Basi kaka yake akawa ameacha kunywa pombe. Viki anasema baada ya siku mbili hivi alipigiwa simu na wifi yake. Wifi yake akamwambia unajua kakako anaondoka hapa kila siku, anavaa anapendeza, sijui anaenda wapi. Viki anasema ngoja nitamfuatilia. Anasema kumfuatilia fuatilia kaka yake, alijua kaka yake amekata tiketi. Anarudi huko nchi za nje alikokuaga.
Basi akaja akamwambia wifi yake, wifi yake akalia sana, akamwambia sasa wifi, mimi ataniachaje huyu mwanaume? Mimi nampenda kaka yako unajua. Huyu na Viki anasema akawa amemtuliza, akamwambia wewe usijali, atarudi tu, wakwako ni wakwako tu, mwache kwanza akatulize mawazo. Labda kuna kitu ambacho anapitia kwenye maisha yake ambacho hataki kushare na mtu, labda akienda huko kidogo itakuwa nafuu. Basi wifi mtu anasema akawa ameondoka. Viki anasema kaka yake akaja tu akaondoka, hata akumwaga mkewe. Kwa hiyo alimchukua tu mtoto akampeleka kwa Viki, akamwambia nimemleta huyu mtoto, naomba umwangalie. Basi kakake alitokomea huko nchi za nje. Anasema amekaa kama miaka 3. Akawa tu anatuma hela kwenye akaunti ya mtoto. Maana anasema alikuwa amemfungulia mtoto akaunti na nitoka zamani. Akawa anatuma hela tu kwenye akaunti ya mtoto, anatuma hela kwenye akaunti ya mtoto. Na Viki akawa anamuuliza yule mwanamke vipi, kwa sababu alimwachia nyumba. Kaka mtu alikuwa amejenga. Na nakwambia ni watu ambao walikuwa na uwezo, wala pesa. Akawa anamuuliza vipi kaka mtu anakutunza Viki, maana anasema alikuwa anaenda kumtembelea wifi yake. Wifi yake anasema kaka mtu anamtunza, anamtumiaga hela kwenye akaunti. Na huyo wifi yake akawa amefungua tu nanili biashara kubwa tu anafanya na anaishi pale pale kwa mwanaume wake. Ni ameolewa, ni mke wa mtu. Basi anasema hiyo miaka ilipofika 3 inaenda 4, kaka mtu alirudi. Kaka mtu amerudi, unajua amependeza kuliko alivyokuaga huko. Basi anasema kituo cha kwanza kufika hata kwake alienda kumsalimia dada yake. Akamwambia dada, vipi, unaendeleaje, mtoto wangu ajabu? Akamuita dada. Viki anasema alishtuka akashangaa, hivi ni kaka yangu ndo kaniita dada au? Anasema hasa ndo akakaa akaanza kuongea, akamwambia naomba unisamehe kwa yote nilokosea. Unajua nimeenda huko nimejifunza mambo mengi. Yaani nimepitia watu wa saikolojia wengi sana. Ni wamepata kunishauri sana, washauri wengi nimepitia. Niko sawa sasa na namshukuru sana Mungu. Akaambia naomba unisamehe kwa chochote nilichokupitisha. Tumezaa pamoja, tutaendelea kumtunza mtoto wetu, lakini mimi mahusiano na wewe ndio hivyo sasa, kama ulivyo yakataa mimi mwenyewe nimeyakataa, sasa hivi nimeona tuendeleze tu udada. Basi Viki anasema alimshukuru sana Mungu kwa hiyo hatua aliyoifikia. Kaka mtu akaondoka, akaenda kwa mwanamke wake, akaenda kumwomba msamaha mwanamke wake, kwa sababu Viki anasema mwanamke wake na kakake alikuwa mzuri sana. Basi Viki anasema kaka mtu alimbeba mke wake, saizi wako nchi za nje huko na mahusiano ni mazuri japo wanaoneanaga sana aibu. Ndio Viki akawa anasema jamani wazazi, jitahidini sana watoto wenu kuwaweka shule za Changanyikeni hizi. Hizi shule za Changanyikeni zinasaidia sana. Unajua mtoto anakuwa anajihisi kama hayuko peke yake duniani, anawahisi wavulana. Kama kuanzia chekechea mpaka la saba ukimweka Changanyikeni, kuanzia form 1 mpaka form 4 unaweza ukamweka tu mwenyewe, yani kama wasichana tupo au wavulana tupo. Kwa sababu anasema hizo shule hata hizo za wasichana tupo wanajifunza mambo mabaya sana. Kusagana, yani wanasagana vibaya mno. Kitu ambacho anasema mjui wasichana au wasichana tupo wanasagana sana. Na hao wavulana wanafanya sana mapenzi ya jinsia moja. Kwa hiyo akasema kuweni sana makini, jitahidini kulea watoto wenu, sio mnazaa mnawatelekezea tu watu kwa walee bwenini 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 mpaka mtoto anakuwa haeleweki sasa. Kwa hiyo ndio hivyo kilichomkuta yeye na kaka yake wanaheshimiana, wanalea mtoto. Mtoto sasa hivi ni mkubwa, anajielewa na hamna mtu anayejua kama Viki alizaa na kaka yake. Kwa elini nawapenda sana.